Wakati mwingine ni suala la kujua jinsi ya kungoja, kwa sababu kile ambacho ni cha thamani huchukua muda kufikiwa. Jumamosi ni siku ambayo kwa wenzetu wenye imani ya Kisabato wanakuwa ni siku ya kuabudu na kumtumikia Mungu, lakini kwa upande wa wanamichezo, hasa kwa wananchi, ni siku maalum ya kuweka historia tena katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Kuingia makundi kwa Yanga itakuwa mara ya pili mfululizo baada ya msimu uliopita kufanya hivyo. Ukiona kwako kuna ungua, ujue kwa mwenzako kuna teketea. Weekend iliyopita wananchi walikuwa ugenini dhidi ya CBE katika uwanja wa Abebe Bikila nchini Ethiopia, na matokeo yakawa mazuri kwa Yanga baada ya kupata ushindi wa bao moja ambalo lilifungwa na mtoto wa mfalme Prince Dube. Umejigeuza pweza, unajipalia moto. Unaweza kusema CBE wamejipalia moto kukanyaga ardhi ya Tanzania, ardhi ambayo imejaa vivutio vingi kweli kweli. Kivutio kimojawapo ambacho watu wengi hawakizungumzii na Waethiopia hawa inatakiwa wakutane nacho nje ya uwanja ni warembo wa nchi hii bwana. Naam, ni warembo, hata sijakosea. Niwakumbushe, nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina warembo wengi barani Afrika. Wengi wamezoea kuiona Yanga wakitumia uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi za kimataifa, uwanja ambao ni wa machinjio ya timu zote ambazo zinakuja hapa Tanzania. Historia inaandikwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Tangu ubadilishwe jina na kufanyiwa marekebisho, haujawahi kuhodhi mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hivyo ndio utakuwa mchezo wa kwanza kwa uwanja huo kuhodhi mchezo mkubwa namna hiyo, na inaweza ikaandika historia ya Yanga kufuzu hatua ya makundi ndani ya visiwa hivyo vya Zanzibar. Wananchi, mnakumbuka ule msafara wa magari kuelekea nchini Rwanda ambapo mlienda kukutana na Al Merrikh katika mchezo wa kwanza kabla ya marudiano pale Chamazi. Vivyo hivyo mfanye hima kwenda kwa wingi katika mchezo wa hapo Jumamosi Septemba 21 katika uwanja wa New Amaan Complex. Matumaini yangu boti zitajaa sana ili kujitokeza kwa wingi kuwapa sapoti wachezaji wenu siku hiyo. Ni Septemba 2023 ndiyo Yanga waliingia makundi kwa kumuondoa Al Merrikh ya nchini Sudani na hatimaye kuingia makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya miaka mingi kupita. Na katika makundi alipangwa na vigogo Afrika ambao ni Al Ahly kutoka nchini Misri, CR Belouizdad kutoka nchini Algeria na Medeama kutoka Ghana, na Yanga kufuzu hatua ya robo fainali kwa kushika nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly ya nchini Misri. Na katika mchezo ambao utakumbukwa na wanayanga walio wengi katika hatua hiyo ya makundi ni mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad ambao ulipigwa katika uwanja Benjamin Mkapa, na hiyo ilikuwa ni Februari 24, siku 10 tu tangu ipite sikukuu ya wapendanao, yaani Valentine's Day. Mtu anapokuambia kuwa huwezi kufanya jambo fulani, onyesha nafsi yako ya ukaidi na uthibitishe kuwa unaweza. Mechi hiyo wananchi walio wengi walikata tamaa kabisa ya kusonga hatua ya makundi, lakini ikageuka kuwa ni siku ambayo haitasahaulika kwa wananchi na Waarabu wenyewe kutokana na pumzi ya moto walioipokea siku hiyo. Na mchezo huo ndio ulikuwa unatoa mwangaza wa kufuzu robo fainali na ushindi wa mabao 4 walioshinda Yanga. Mabao hayo yalifungwa na wachezaji Mudathir Yahya dakika 43, Aziz Ki dakika 46, Kennedy Musonda dakika 48 na Joseph Gwede dakika 84. Hatua ya robo fainali Yanga walikutana na Mamelodi kutoka nchini Afrika Kusini na hatimaye kutolewa kwa mikwaju ya penalti 3-2 baada ya michezo yote kumalizika pasi na bao lolote. Mnisamehe sana wananchi, maana nawakumbusha machungu ya kukataliwa kwa bao lenu, na hivi sasa tungekuwa tunazungumza mengine kabisa katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Mnisamehe sana ndugu zangu. Wakati mwingine umefika wa Yanga kutafuta ufalme katika michuano hii mikubwa ya kimataifa, na kufikia huko ni lazima kuvuka hizi hatua za kwanza na kutinga katika hatua ya makundi. Yes, inawezekana na inawezekana sana. Kikosi cha Yanga kipo imara kwa ajili ya mchezo huo. Wananchi washaanza kujitapa huko kuwa CBE sijui atatokea wapi kutokana na wachezaji walioko ndani ya kikosi hicho: Chama, Pacome, Aziz Ki, Dube. Du, tuone huruma au tuwaache? Wananchi mna roho ngumu nyie. Raha ya pipi mate bwana, na raha ya supu ni maandazi. Tamaa mbaya zaidi ya wanadamu ni kutamani kuvuna matunda ya kile ambacho hawakukipanda kamwe. Lakini pia mwenda bure si mkabure, huenda akaokota kitu bwana. Hivyo CBE wanaweza wakafanikiwa kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Linawezekana hili? Basi tusubiri Jumamosi ndio inajibu la hili swali. Namaliza hivi leo, usikaange mbuyu ukawaachia wenye meno watafune. Hili ni ombi kwa mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, Ali Shabani Kamwe. Kama unanisikia, kuna ule msemo unaosema kama mbwai na iwe mbwai tu, na hili halishindikani kwako kaka. Ninaombi kidogo hapa, mkisha wafunga hiyo Jumamosi, basi wapeni hata ubuyu wa Babu Isa, wasirudi mikono mitupu Ethiopia. Ethiopia ni mbali jamani. Hilo ni ombi tu, na najua limeisha hilo na lipo mikono salama. Na niwakumbushe tu mchezo huo utapigwa majira ya saa 2:30 usiku katika uwanja wa New Amaan Complex. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Betha Mlimilwa. Instagram napatikana kama Bejum99. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa habari za uhakika za kimichezo na burudani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.